Fatuma, nilikuwa naomba radhi kwa kilichotokea mitandaoni kwamba nimemdhalilisha mzee ambaye hajulikani Edward Lowassa kwenye mitandao, lakini sikutegemea kama kitakuwa kitaenda vile. Nilienda pale kama kwa kuomba msaada nisaidiwe, kwa sababu miaka mingi namtafuta huyo mzee, lakini kilichotokea mimi mwenyewe nafsi yangu inaniuma na sikutegemea kama itakuwa vile. Sina amani na kwenye mitaani, kwenye familia yangu najuta, na najua huyo mzee nitakuwa nimemkwaza kiasi fulani, sababu yeye ana familia yake, ana watoto wake, sijajua wamelipokea vipi. Pia hiyo inaniuma, na mzee kama yule kumweka kwenye mitandao leo inaniuma. Kwa hiyo naomba aniwie radhi, anisamee kwa kilichotokea. Mwenyewe pia nimeumia sana, nimemdhalilisha kwenye mitandao, hiyo naomba radhi. Mambo yametumika kisiasa, maana imekuwa kama siasa, nashambuliwa na maneno, sina amani na maisha yangu na familia yangu.